Benjamin Asukile, Kevin Idi Friday, Kevin Idi, Kevin Friday, Salum Kimenya. Penalty! Tanzania Prisons wanapata penalty katika dakika ya 43 na wachezaji wa timu ya Yanga wanamzongazonga mwamuzi Meshak Suda kutoka Singida. Imetokea tafrani hapa kiwanjani, wachezaji wa Yanga wakiwa wanamzongazonga mwamuzi Meshak Suda, na wakati huo huo dhahiri shahidi kuna mtu anataka kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kadi ya njano Andrew Vincent Chikupe 2011 2012, ya wakapanda nayo tena 2012 2013, mpaka hii leo bado yupo. Anakwenda kupiga penalty ile kwa upande wa timu ya Yanga. Goalkeeper Ramadhan Kabwili ametanda katika lango lake. Goalkeeper Ramadhani Kabwili ametanda katika eneo lake. Jumanne Elfadhil. Elfadhil peleka pale, goal! Bao la kwanza kwa upande wa Tanzania Prisons dakika ya 45 ya mchezo. Tanzania Prisons wanapata bao la kwanza kupitia kwa kiungo wake Jumanne Ninkaze Elfadhil. Prisons moja, Yanga hawajapata kitu.
Manne ni Nkaze El Fazil. Hii ndivyo ilivyokuwa ile penalty wakati Salum Kimenya anakwenda kuchezewa penalty.
Katika mechi zote 14 Yanga walizocheza hawajawahi. Hii ni mechi ya pili wanatanguliwa. Mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Ndanda FC kutoka kule Mtwara, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa, na mchezo huu Yanga wanatanguliwa, lakini mara zote Yanga walikuwa wanapata mabao na hayarudi. Penyeza ule mpira sasa, penalty! Yanga wanapata penalty. Yanga wanapata penalty katika dakika 74, goli lile lile ambalo walipata penalty wao Tanzania Prisons.
Dhahiri shairi mpira ambalo ucheza Nurdin Isa Chona wakati anakwenda kupambana na Harriet Makambo, analala Nurdin Isa Chona kwenda kuokoa mpira.
Ibrahim Ajib Migomba, penalty ile anakwenda anapeleka pale, gol! 1-1, Yanga 1 Prisons 1, na baadhi ya mashabiki wanalipuka hivi sasa. 15 ya mchezo,
Hilo ndio bao lake la mkwaju penalty kule kule. Anatoka Aaron Kalambo pale, Ibrahim Ajibu anakwenda kupenyeza ule mpira wavuni pale pale. Golikipa anakimbia, analikimbia lango. Bao la kusawazisha kwa upande wa Yanga.
gonga kichwa, bado anajaribu kucheza. Mateo Anton pale, gol! Tambwe anaandika bao la pili kwa upande wa timu ya Yanga. Amissi Tambwe anaingia na baraka zote katika mchezo huu. Pasi ya kwanza ikazaa penalti, mara hii anaandika bao la pili kwa upande wa timu ya Yanga. Yanga 2 Tanzania Prisons 1.
Ni uzembe wa walinzi wa Tanzania Prisons. Prisons watajilaumu wenyewe. Makosa yale ya walinzi wa Tanzania Prisons. Walijigharimu. Amissi Tambwe kwa utulivu kabisa anapiga shuti ambalo linamwacha Aaron Kalambo akichupa bila mafanikio. Kazi nzuri ya Mateo Anton. Amissi Tambwe piga mguu wa kushoto ule. Sliding kubwa kabisa ile Hamisi Jocelyn Tambwe.
Tayari Masahara alikuwa akiyaleta. Andrew Ajib, hatari, Tambwe, Tambwe, gol! Waswahili wanasema mtoto mdogo huwa halali na pesa. Yanga 3, Yanga 3 Tanzania Prisons 1. Mtoto mdogo kwa kawaida huwa halali na pesa. Mara hii sasa James Mwasote yeye peke yake akaanguka na mpira ule na kumwacha Amissi Tambwe anakwenda kupachika ule mpira kiulaini kabisa.
Na kufanya jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama. Jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama. Na pale sasa ndipo tunaporejea katika yale maneno kazi za mvulana.
Uzembe wa James Mwasote kuondosha ule mpira. Amissi Tambwe anachagua sehemu gani ambayo amekaa Aaron Kalambo na kuweza kupenyeza katikati ya mkono wake wa mkono wa kulia pale pale anaopenyeza mpira engo ambayo mshambuliaji unapaswa tumia akili kuweza kufunga goli. Hassan Mvula, engo ambayo alikuwa Amissi Tambwe, Noel Mwinyi Zahera ikiwa anashangilia. Ile ni sabu ya maana ambayo ameifanya Mwinyi Zahera.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.